Waheshimiwa waandishi, sisi ni jumuiya ya wazee wa Chama cha Wananchi CUF. Leo hii tumeamua kutoa tamko rasmi tukiwaomba nyinyi waandishi mwafikishie wananchi yale ambayo tulio nayo kama jumuiya. Na labda niseme kwa muktasari tu kwamba kuna mambo makubwa mawili muktasari wake. Moja ni kujibu yale yanayosemwa kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ameweza kusambaratisha na kuimaliza CUF Zanzibar. Na hili linakuwa linazagaa kwenye mitandao ya kijamii na wapambe wake wamekuwa wakiisambaza kwa nguvu zao zote. Sasa sisi Chama cha Wananchi CUF wazee tunasema kwamba taarifa hiyo ni za uzushi na hazina maana yoyote, kwa sababu chama ni watu, chama ni wanachama, na wanachama wa CUF wapo, na hata huo uchaguzi feki ulipofanywa bado kulikuwa na wabunge wawili tumewapata kutoka kule Zanzibar. Sasa anaposema chama kimekufa, kimekufa kufaje? Na tunataka kuwasisitizia wananchi, watu wengi wanakuwa hawajui kwamba labda Seif ni nani, alikuwa nani katika chama hichi. Kuna wanaodanganya na kujidanganya kwamba ukisema CUF ni Seif, ukisema Seif ni CUF, which is very wrong. Huo ni uongo mtupu. Chama cha CUF misingi yake ni vyama viwili vilivyoungana. Zanzibar kulikuwa na Kamahuru na huku Tanzania bara kulikuwa na CCW, chama cha wananchi. Kule Zanzibar alikuwepo mpendwa wetu marehemu Mzee Shabani Hamisi Mroho na Kamahuru, na huku tulikuwa na mpendwa wetu hayati Mzee James Mapalala akikisimamia chama cha CCW. Walipoamua kuungana, vyama hivi vyenyewe vilipoanzishwa vya msingi, Seif yuko rumande, alikuwa kizuizini, kwa hiyo hakushiriki hata kuunda vyama vya msingi. Na kwa maana hiyo hata hivi vyama hiki chama cha CUF kilichotokana na vyama hivyo, yeye si mshiriki wa kukiasisi. Kwa hiyo ubavu wa kumaliza CUF hana, anawadanganya watu. Na wale wanaounga mkono hilo wanaunga mkono bila kujua wanachokifanya, na wanasahau kwamba Seif ni muongo aliyobobea. Nyinyi nyote mnajua hapa, toka 2015 Seif anasema ataapishwa, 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 mpaka tunaingia kwenye uchaguzi wa 2019 anasema ataapishwa. Yuko wapi? Yaani ni mtu hana haya kusema uongo. Unajua tena mbaya zaidi, mtu kishakuwa mtu mzima, mtu mzee, kusema uongo katika jamii ni balaa. Yaani wewe babu ukishakuwa muongo ujue umepotosha ukoo wako wote. Seif anasema uongo mpaka leo. Hilo moja. Tunakanusha kwamba Seif hakuwa na ubavu, na pia kwamba si muasisi wa chama hiki na hana uwezo wa kukisambaratisha chama hichi, kwa sababu misingi na miko ya chama hiki yeye haijui. Hilo la kwanza, tunaomba hii umma ujue hivyo kwamba waliokuwa wanadhani kwamba Seif ni muasisi si ukweli. Na pia tuwaambie kwamba Seif kama angekuwa muhimu si tusingemfukuza. Seif kafukuzwa jamani, mwende mkawaambie watu. Mara nyingi nakutana na watu wanasema Seif kaondoka. Hajaondoka, tumemfukuza. Kama angekuwa muhimu tungemfukuza. Tumemfukuza baada ya kumvumilia sana, na kwamba amesababisha hasara kubwa sana katika chama hiki. Watu wengi muhimu waliondoka kwa ajili ya fitina zake na chuki zake na choo yake. Kuna watu kama kina mchangaji kama Kusupa, kuna mzee marehemu Christopher Kasanga Tumbo, tulikuwa naye, alibidi aondoke kwa sababu ya Seif. Seif amesababisha watu wengi kuondoka muhimu, akina mama Magimbi, hata huyu nani huyu Hamad Rashid. Hamad Rashid hakuwa na makosa yote, kwa fitna zake, chuki zake na uovu wake akasababisha aondoke. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, tunazungumzia hali halisi ya siasa nchi yetu. Nchi inakwenda pabaya, imefika pabaya na inaelekea pabaya, kwa sababu demokrasi inauawa. Viongozi wanaposimama kusema uongo, jamani jiandikisheni, twende tukafanya uchaguzi. 2019 viongozi wote walitawanyika.
Kupita kuwadanganya watu, maana ni kuwadanganya watu. Kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, mijiji na vitongoji. Uchaguzi ulikuwepo? Matokeo yake wakaitwa watendaji Ikulu, wakaambiwa na kuambiwa hapakuwa na uchaguzi, badala yake ni uchafuzi tu. Wakaweka uteuzi, wakateua watu wao wa CCM tupu, chama kinakwenda, nchi inakwenda namna hiyo. Hata hawanaweza, na mpaka sasa hivi hao wenyewe wenye viti hao hawana sauti kwenye jamii. Watu wanawauliza, kwani wewe umechaguliwa na nani? Kwa hiyo umesha dismantle mfumo wa demokrasia katika nchi yetu kuanzia 1919, I mean 2019. Na mwaka jana 2020 wote mmeshuhudia vurugu zilizofanywa, mauaji yaliyofanywa, shida iliyotokea, mapolisi wamekutwa na viroba vya kura zilizokushapigwa tayari, sio siri tena. Sasa tuliporudisha mfumo wa vyama vingi 1992 tulifanya referendum. Sasa tunarudishwa kwenye mfumo wa chama kimoja bila referendum. Tunaipeleka wapi nchi? Tunasema sisi wazee, amani ya nchi hii ni jukumu la kila mwananchi, na tunahitaji amani ya kweli, sio huu utulivu. Maana kuna utulivu unaotokana na amani na kuna utulivu unaotokana na nguvu ya dola. Kilichopo hapa sasa ni utulivu wa nguvu ya dola. Amani haipo kwa sababu watu wanapotea kama kuku, watu wanachinjwa, tunakuta kwenye nani, wanaelea kwenye mito, wanaelea kwenye bahari. Sasa tunapeleka wapi nchi yetu? Na sisi wazee tuna hofu tusiposema huko mbele ya Mwenyezi Mungu pia tutaulizwa kwamba nyinyi mambo haya yalipokuwa yanatokea mlichukua angalau basi mlikuwa hamna uwezo basi hata kusema. Tunasema tunawatabaisha wenzetu waliokuwa kwenye madaraka, watuonee huruma, waionee huruma nchi hii, kwa sababu tunaona na tumeona wenzetu wanapopata shida kwenye nchi za jirani, na wale walikuwa kimbilio yao Tanzania, sisi tutakimbilia wapi? Kwa sababu huko kote hakuna salama. Sisi wa Tanzania tutakwenda wapi? Kwa hiyo hiyo ndio kauli yetu, tunasema na tunawaomba Watanzania wote, vijana, kina mama, wazee, tuungane katika juhudi ya kutafuta kurejesha demokrasia ya kweli katika nchi yetu. Tudai tume huru, tudai katiba mpya ambayo inakidhi matakwa ya Tanzania ili amani ya ukweli ipatikane. Hilo ndio tunataka Watanzania wote tuwe huru na tupate kile tunachoita furaha, amani na furaha kwa wote. Ndio slogan yetu, amani na furaha kwa wote. Na kuwataka tena wanachama, wananchi kwa ujumla, tuungane katika kudai hilo, na wale wanachama wa CUF popote walipo wahakikishe kwamba wanaimarisha matawi yao, kwa sababu umoja wetu ndio utakaotuwezesha kuhakikisha kwamba tuna achieve goals. Na chama cha CUF pamoja na dharuba zote zilizopatikana hatujayumba, sisi bado tunaendelea, tutaendelea kuhakikisha kwamba chama tunakiimarisha kwa gharama zozote. Naomba niseme hivyo. Asante sana, nakushukuru mwandishi